Jamani wapendwa wanawake wenzangu, habari za Jumapili. Ni matumaini yangu kwamba wote ni wazima, mimi ni mzima, namshukuru Mungu, wote tumeamka salama. Ni matumaini yangu kwamba familia zenu pia ni ziko sawa, hakuna magonjwa, hakuna lolote lile tatizo. Na kama kuna tatizo lolote, basi mwachie Mwenyezi Mungu, kwani yeye ndio ana la kusema. Akisema yeye, mgonjwa anapona na kila kitu. Basi kabla sijaendelea, nataka niwaambie jamani, wakubwa shikamoni, wadogo habari, mambo, kila kitu. Kama kawaida yangu, kabla sijaendelea, basi ngoja tumuombe Mungu kwa upendo wake wa ajabu. Ee Yesu mwema, umekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu sisi wanadamu. Tumekutenda dhambi, tumefanya mabaya, lakini wewe hutuachi sisi, bado unatupenda, unatupenda kwa nguvu zote. Ninakushukuru, nasema asante kwa ajili ya kila mwanamke na kila anayeangalia video hii wakati huu. Ninakuomba kwa nguvu yako ya ajabu, Mungu Mwenyezi, ukaende kuwagusa wale wote ambao wamepoteza familia zao, ambao ni wapweke, Mungu Mwenyezi, ambao waume zao wamewakimbia au wake zao. Yesu, ukawape nguvu mpya ya kuanza maisha mapya na ya kukutumikia wewe. Ninasema asante kwa sababu Roho Mtakatifu utaenda kuongea badala yangu, ili na wanawake wenzangu wakafaidike kile ambacho Mwenyezi Mungu mimi amenijalia. Ninaomba hayo yote kwa kushukuru wewe uliyeumba, unayechukua na kutoa. Amen. Sasa jamani, wanawake wenzangu, leo nilikuwa nasema hivi, ngoja niwaambieni kanini, niongee na nyinyi kitu kidogo cha kuhusiana na nini na mambo ya kupungua. Unajua, sijui nisemaje, mtu unapotaka kupungua kuna njia tofauti sana ili mtu upungue, na kuna malengo mengi na malengo tofauti. Kuna wengine wanataka kupungua tu kwa sababu wiki inayokuja au mwezi unaokuja anaolewa, anataka tu nini atoshe katika nini, katika lile gauni. Kuna wengine wanapungua kwa sababu wameona picha ya mwanamuziki au ya mtu maarufu, anataka kupungua. Kuna wengine wanataka kupungua kwa sababu wamechoka na jinsi wanavyoonekana, wanataka nini, wapendeze. Na kuna wengine wanapungua kwa ajili ya afya na kwa ajili ya urembo. Kwangu mimi kitu cha muhimu sana ni kwamba ni pale mtu ambapo anaamua mwenyewe kwamba saa hizi nataka nipungue, saa hizi nataka nini, niwe na discipline jinsi gani nina utreat nini mwili wangu. Sasa hivi nataka nipungue kwa ajili ya nini, ya afya yangu. Kwa sababu watu wengi wanakopo kama nyumbani huko Tanzania wapi, watu wengi wanakopo na magonjwa ya nini, ya sukari, magonjwa ya BP, magonjwa ya moyo, BP. Magonjwa mengi kwa sababu kitu cha kwanza tunakosea kula, kitu cha pili tunakula mafuta mengi sana, kitu cha tatu tunakula sukari nyingi sana. Na ndio maana asilimia kubwa ya huko nyumbani watu wengi wana nini, wana ugonjwa wa sukari. Lakini hata kama mtu utaona kwamba ana ugonjwa wa sukari lakini anafanya mazoezi, anaangalia jinsi gani anakula, inakuwa ni rahisi sana kufanyaje, kucontrol hata nini, hata ugonjwa wa sukari. Sasa unafanya vipi? Leo mimi nitaenda kuongelea tu kwa wale watu wanaotaka kupungua, sio kwa sababu ya harusi, sio kwa sababu ya mwanamuziki au sio kwa sababu ya nini, bali wale wanaotaka kupungua kwa afya yao, wanaotaka kupungua bila kuongezeka tena, wanaotaka kupungua na kubakia nini, kubakia kwenye uzito wao ule ule ambao haubadiliki. Kwa sababu kuna wengine wanapungua, utaona mtu anafanya diet leo mpaka miezi mitatu, alafu anakuwa amechoka. Sasa ubaya wa diet, ukifanya miezi mitatu halafu umechoka, kilo zile ulizokuwa nazo ndogo zinaongezeka mara mbili. Kwa hiyo unakuwa una hamu ya kula chakula, utakula utakula, ndio pale unapo nini, unaongezeka kujaa. Hicho ndio, yani hiyo ndio tatizo la diet. Halafu tatizo lingine ni kwamba kuna wale wengine ambao wanasema mimi kila siku naenda fitness. Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja mpendwa wangu. Wewe ukitaka lala fitness, nenda fitness kalala hata wiki nzima, fanya mazoezi asubuhi jioni, lakini ukirudi nyumbani unakula saa 5 usiku pilau, sahau. Utabakia hivyo hivyo. Utaenda kutoka jasho lakini utabakia hivyo hivyo. Lakini ukianza discipline, ukianza kuangalia ni kitu gani unakula, saa ngapi unakula na ni nini unakula, mimi nakwambia utapungua kilo haraka sana na utabakia na kilo zako hizo hizo mpaka pale ambapo unasema wow, jamani mimi najipenda. Na mimi najua kwamba mwanamke mrembo sio lazima uwe hivi, kote mifupa kote hamna hata kushikashika.
Nilishawaambia kwenye video yangu nyingine. Uzuri wa mwanamke at least awe kuna sehemu za nini zibakie nyama nyama kidogo za kushika, lakini mtu unakopo na nini, una shape ambayo na nini inavutia. Naona ni vizuri, lakini hicho ni kitu ambacho kila mtu yeye anavyojisikia. Mimi ninachotaka kuongelea leo ni kwamba ni wale watu ambao wanasema mimi nimechoka, sitaki huu mwili wangu, nataka mimi nibadilike, nataka ni nini, nianze kula nini kwa afya, nataka nibakie na uzito ule ambao unatakiwa. Basi siri kubwa katika hichi kitu chote ni jinsi unavyokula. Nakupa mfano mmoja. Kwa mfano, unaamka asubuhi saa 2 asubuhi. Saa 2 asubuhi, kitu cha kwanza unachofanya usianze kushambulia maandazi. Sasa kuna watu wengine wanapoamka asubuhi, kitu cha kwanza anaenda kuangalia maandazi aliyopika jana jioni, sijui vitumbua, sijui bagia, anaenda kufunua hivyo, ndo anavianzia hivyo asubuhi saa 2 au asubuhi saa 1. Mama, hebu acha hiyo kitu. Siri yake ni kubwa. Unapoamka asubuhi mama, pika maji ya moto, yasiyo ya moto sana, yasiyo ya vuguvugu sana. Weka asali kijiko cha chai kile kidogo kinakupa nusu, weka ndani yake. Kata limau katikati, chujia nini limau nzima ndani pale. Kama una tangawizi mama, tia ndani. Kama una mdalasini mama, tia ndani kidogo. Kunywa hayo maji kikombe kimoja tu au glasi moja tu. Baada ya hapo fanya vitu vingine, anza kutayarisha meza ya chakula, anza kufanya hivi hivi. Zikipita dakika 30 tayari mwili wako upo tayari kwa kula chochote kile na kupokea, na baadaye hicho kitu kinakwenda kusagwa nini, kusagwa vizuri tumboni. Sasa wewe ukiamka asubuhi umeshambulia kitumbua, koo lako na tumbo lako bado, kwa sababu umelala masaa yote, bado aliko tayari kupokea vitu vigumu. Ni pale sasa vitu vyote vinabakia vinawekwa pause baadaye, halafu hivyo ndio haviwezi kwenda kusagwa tena. Haya, hebu niendelee. Nimeishia wapi? Kwenye nini? Kwenye maji ya moto. Baada ya hizo dakika 30 mama, hapo ndio ule kitu cha maana asubuhi. Asubuhi ni yani ni kula vitu vile vya muhimu. Karanga, kama una karanga weka mezani. Kama una matunda weka mama mezani. Chapati weka mezani, kula, lakini mama usile kupita kiasi. Sasa kuna wale watu wengine nikisema kula atahakikisha amekula sahani 4, chapati 10. Mama, chapati moja inatosha, andazi moja inatosha. Chukua kidogo kidogo kila sehemu, kula. Ukishakula hapo mama, jaza chupa yako. Nilishawaambia mama, kila unakoenda hakikisha una begi lako, ndani ya begi maji ya kunywa asikose. Wewe hata kama nachoongelea hapo, kuna wengine wanasema sisi tutapata wapi hela za kununua maji? Sio kwamba ununue maji. Maji yale ambayo ya nyumbani unayapika, ukishayapika wadudu wanakuwa wamekufa. Chukua chupa, nunua, save hela kidogo, nunua chupa moja ya nini, ya maji hizi mnazonunua. Maji yale ukinywa yameisha, usitupe hilo nini, hilo nini, hilo ninaitwaje? Chupa usiitupe. Ichukue hiyo, unakuwa unajaza maji, unaiosha, unajaza maji, unaweka nini katika begi lako, unachukua maji yako. Kila wakati kisha unakunywa maji. Haya, narudi tena kule. Hiyo saa 2 asubuhi umekula chakula chako nini cha asubuhi, umekula vizuri. Kinachotakiwa hapo mama, hakikisha masaa 3 hujala chochote. Umenisikia? Nasikia watu wameanza kuguna. Aha, hivyo ndo mama, ndio nakwambia. Acha kuguna kama wewe ukitaka kupungua. Ukitaka kupungua na kuonekana shape yako umetulia, umependeza, fanya ninachokuambia, utashangaa. Masaa 3 baada ya kunywa chai ya asubuhi usile chochote. Bali kunywa nini? Kunywa maji mengi, maji. Achana na mambo ya soda. Soda hizo ni sumu tu. Hayo ndani mambo hizo sukari ambazo zipo kwenye soda ni sumu tu. Achana nazo. Kunywa maji yako mama. Kunywa maji. Tena kama wewe unashindwa kunywa maji, ukiona kuna wengine wanasema maji hayana ladha yoyote, nashindwa kunywa. Basi mimi nachokushauri, nunua chungwa. Kila ukiweka maji, kata upande mmoja wa chungwa, minyia ndani, au limao, kata upande mmoja, minyia. Au kuna juisi zile ambazo ni zina sukari, mtu unakuwa unajiuliza mtu anawezaje kunywa. Basi hiyo unachukua kijiko kikubwa cha chakula, unakuwa unajaza pale, unaweka katika nini? Katika 1 liter, kwenye lita moja ya maji yale unayokunywa. Kwa hiyo ile ladha ya maji inabadilika at least, lakini unakuwa unakunywa bila nini? Bila sukari. Haya, nimekwambia saa ngapi tumeishia? Tumeishia baada ya asubuhi usile chakula. Kwa nini? Wengi watasema he, huyu mwanamke ana wazimu. Mimi nile asubuhi saa 1 chakula masaa 3 nisile, ana wazimu. Sina wazimu.
Hayo masaa 3 unayoacha, tumbo lako linakuwa lina nini? Linafanya kazi ya kulainisha kile chakula ulichokula asubuhi. Zile bagia, ile chapati, mayai ya kukaanga, hivyo vitu vyote vinakuwa vina nini? Vinasagwa katika masaa 3. Baada ya masaa 3 mama, hakikisha unakula kitu kidogo tu kimoja, labda nini apple au upande mmoja wa parachichi au ndizi, kula hivyo. Sehemu inayofuatia mchana. Mchana hakikisha kuanzia saa 6 mchana unakula chakula kinachoeleweka. Hapo mama kula pilau, hapo mama kula wali wa nazi, hapo mama kula nini, biliani. Ni kazi kwako tu, ni wewe na roho yako. Hata kama ukila ugali kwa matembele mama, ni wa kwako tu, yule mwingine haimuhusu, ni wa kwako. Basi wewe kula. Kula mama, kwa sababu Mungu naye anasema nini? Tujipende sisi kwa sababu yeye ametuumba kwa sura na mfano wake. Kwa hiyo usiwache mwili wako ulegelegee, usiwache mwili wako uharibike, alafu baadaye unapata magonjwa ya sukari, magonjwa ya BP, unashindwa kutembea, miguu inajaa maji. Ona inatokea wapi haya? Kwa sababu tunakula sukari. Ukiona watu wanasugua wanavyokula sukari nyingi. Yaani nimeona hata kwa mama yangu, chai ya maziwa kikombe kimoja anaweka vijiko 4 vya sukari. Wa jameni. Mimi nakunywa chai bila sukari. Na kama hata nikitaka ndo nachukua nini? Nachukua asali, kwa sababu asali haina tatizo. Na tena asali usizidishe, weka kijiko cha chai kimoja, anzia pale. Baadaye unakwenda nini? Unaendelea kupungua, unaweza nini? Unaweza. Haya, tumeishia mchana. Nimekwambia mchana kuanzia saa 6 kula mama. Saa 6, saa 6:30, saa 7, ukichelewa sana saa 8 kula chakula cha mchana kizuri. Hapo mama unaweza ukala na ice cream, unaweza kula chochote. Baada ya chakula cha mchana tena masaa 3, hauna ruhusa ya kula kitu chochote. Maji unakunywa maji, utakunywa maji, utakunywa chai, utakunywa vinywaji vyote vyenye sukari unaviacha, vinywaji vyote vyenye mambo ya chemical ndani unaviacha, bia sijui nini unaacha. Hapo ni maji, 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 maji. Umenisikia mama? Masaa 3 yakipita mama, hapo unaweza ukala biscuit. Nikisema biscuit mama, sio unaenda kuchukua box zima la biscuit wewe unaanza kula mama. Alafu nasema mimi nilisema biscuit unachukua biscuit hiyo ndogo tu unakula. Unajua wewe unakula kwa sababu umepata ile hamu ya kula. Sio unakula kwa sababu oh, nina biscuit nyumbani. Tena siri nyingine nitawaambia sasa hivi nikimaliza, siri nyingine kubwa. Haya, ukimaliza hapo mama, jioni imeshafika. Jamani, jioni tujitahidi kula vyakula ambavyo havina mafuta mengi, ambavyo vina nini, vinachelewa kufanyaje, kuyeyuka. Watu wanakula nyama jioni, watu wanakula nini, saladi jioni. Saladi ni nzuri sana, lakini saladi inachukua muda mrefu sana tumboni kuyeyuka. Mimi nachokushauri jioni, kula mboga za maboga, hizo ndo zenyewe mama. Mboga za maboga, kula mkate shabe mbili, yani mnahitaji shabe mbili, vipande viwili vya mkate unatosha. Au kama kuna viazi mviringo, jamani, viazi utamu, viazi utamu, chukua kiazi utamu kipike, kula. Yaani hakikisha kila siku umechukua kakibakuli ambako unasema kikiisha hichi kibakuli nimemaliza. Yaani unajua ukiwa unaishi kwa principle, ukiwa unaishi kwamba hiki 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 unafika pale. Na ukiwa unataka unafika pale. Lakini ukisema nakula hapa tena nakula hapa, huwezi ukapungua. Basi jioni hakikisha unakula kidogo tu. Na ukisha, kwa sababu umeshaanza vizuri siku kutoka asubuhi, jioni unakuwa wala hata hauna nini, hauna njaa. Na siri nyingine, kabla hujaanza kula chakula jioni, hakikisha unakunywa glasi moja ya maji ili nini, tumbo lako li calm down. Kwa hiyo hapo ndo utaweza kula kidogo kidogo na utakula na familia yako tena kidogo kidogo. Ukimaliza hapo mama, kuna zile njaa za usiku. Saa ngapi wewe umemaliza, labda umekula chakula umemaliza, hakikisha una masaa 3, hakikisha huli chochote. Hata kama usiku masaa 3 yakija, wewe hebu kula labda nini, kula yogurt au karanga, lakini karanga weka mkono hivi, ujae mkono huu karanga ndio ule. Baadaye mwili wako ukishazoea, basi unaanza kupunguza, unaanza kupunguza, baadaye unaweza. Halafu tatizo lingine linalofanya watu wale sana usiku tunachelewa kwenda kulala. Ukiwa unaenda kulala mapema, njaa inakuwa haipo, kwa sababu ukishakula chakula unasafisha nyumba, Meza, unaweka watoto chumbani kulala, unaoga labda unafanya nini, basi unaenda kulala, njaa inakuwa huna. Lakini wale wenzangu mimi wanakaa mpaka masita ya usiku kuangalia filamu nini, hao ndio wanakuwa na njaa. Hapo ndio unaanza kutafuta nini? Unaanza kutafuta vitu vya kula. Hicho sio kizuri, kibaya sana. Siri nyingine ambayo nataka kuambia, hakikisha nyumbani kwako unatoa vitu vyote ambavyo vinakupa tamaa ya kula. Sijui sukari, sijui soda, sijui vitu vyote unavyoona hiki kina sukari nyingi, hiki ni kibaya kwangu, kitoe kwenye friji, kitoe kwenye nini, kwenye kabati, toa. Nunua matunda. Jamani, huko nyumbani matunda. Nilikuwa holiday huko, unajua nilikuwa nalala na matunda. Nilikula matunda mpaka nachanganyikiwa. Huko wenzetu huku kila kitu gharama. Kiasi utamu kimoja unanunua mpaka unajiuliza hivi hichi kiasi jamani, nyumbani si ningenunua vihela vidogo sana. Lakini nyumbani kuna kila kitu. Tatizo letu sisi tunakosea. Watu wanafikiria kwamba kila siku kula nyama, mimi nakula nyama leo nyama, kesho nyama, kesho kutwa nyama, mimi kila siku nyama. Wanafikiria kwamba wenyewe ndio wana pesa, wenyewe ndio wako juu. Hapo mama unaua mwili wako. Hiyo nyama inakaa masaa 9 mazima haiyeyuki tumboni. Wewe unakula nyama unafikiria sifa. Yule mwenzangu na mimi maskini kama mimi anayekaa huko vichochoroni anakula siku mlenda, huyo ndo ana maisha. Kwa sababu yeye anaupenda mwili wake. Kwa sababu kila mlenda kila siku unafanyaje? Unafanya nini? Utumbo wako wa ndani, samani, utumbo wa uchafu unakupa, unafanyaje? Unafanya kazi haraka. Na kitu kikubwa ambacho unapungua haraka ni vile unavyoenda chooni. Ukienda chooni ndio hivyo nini, unapungua haraka kwa sababu uchafu na sumu yote uliyokula, chochote ulichokula kibaya kinatoka. Kwa hiyo wale wenzangu wale maskini kama mimi tunaokula nini? Tunaokula milenda, tunaokula mboga za maboga, sijui maharage. Hivyo ndio vitu vya muhimu vya tumboni. Hizo nyama, sijui leo nyama ya kuku, sijui nyama ya kukaanga ni nzuri, lakini mama achana na hivyo vitu kwanza. Hizo sukari, sijui mnahitaji siagi, achana navyo. Kama wewe umeanza kwa siagi, huwezi kula mkate bila siagi. Jaribu parachichi. Weka parachichi juu, utapenda. Utanunua kila siku parachichi. Kwa sababu hiyo sukari yenyewe gharama, gharama, gharama. Unaiacha sukari, unachukua parachichi. Weka parachichi kwenye mkate, utaipenda. Utaniambia wow, umeipenda. Basi wapendwa, mimi sikutaka niwatukane. Hapa ndo nimeanzia leo, nitajaribu kuendelea kuambieni vitu gani vinasaidia mtu upungue. Lakini kwanza ukianzia hapa nilipoanzia leo, utakwenda kufurahi na nini na kile kitakachotokea. Utaenda kusema wow, hichi ni kizuri. Kwa hiyo wiki ijayo nitaenda kuongelea jinsi ya kujipima uzito, jinsi ya nini, unafanya vitu gani, unakula nini, una vitu gani ambavyo vinasaidia upungue haraka. Hivyo ndo nitaongelea sehemu yangu ya pili. Kwa hiyo hii ni sehemu yangu ya nini ya kwanza katika filamu yangu. Jamani, ninawapenda sana. Nawatakieni Jumapili njema. Mungu Mwenyezi mwenye huruma atukumbatie, tuwe na siku njema yenye amani na upendo. Basi tushukuru Mungu kwa kipindi hichi kifupi. E Baba wa mbinguni, E Roho Mtakatifu, ninasema asante kwa sababu ya kipindi hichi kifupi tu ambacho umenipatia na wanawake wenzangu. Ninasema asante kwa sababu najua utaendelea kutuleta tena wiki zijazo tukaenda kuongelea pati nyingine inayokuja kuhusiana na sisi wote wanawake. Ninakupenda Mungu wangu, ninasema asante. Ninasema asante pia kwa ajili ya wanawake hawa wote wanaoangalia video hii. Ninasema asante kwa sababu utaenda kuwakumbatia wagonjwa wote na wale wote wenye shida. Mungu Mwenyezi utaenda kuwagusa kwa jina lako takatifu. Nikiomba na kushukuru katika jina lako takatifu. Amen. Jamani, nawatakieni Jumapili njema, nawapenda sana. Tuonane tena wiki ijayo. Nawapenda sana. Bye bye.